Ismail Ture. Ture cheza na golikipa Kasali Jibrila. Ismail Ture cheza mpira ule. Hii ni burudani ya ngao ya jamii. Mfalme Onyika.
Cha kuvutia zaidi ni Yao na Anise Ura, wachezaji ambao kwa pamoja wote wamecheza kwenye kikosi cha ASEC Mimosas kwa kiwango kikubwa sana.
Ibrahim Jabbar amechezewa foul. Huyu ni kiungo mpya wa Simba Sports Club, Ibrahim Jabbar, miaka 23, urefu futi 6 inchi 6.
Naam, tazama namna ambavyo kuondoka kwenye tight space kati ya Mudathiri Yahya na mchezaji mwenzie. Mmoja wa wachezaji wao wana matumizi mazuri sana mguu wake wa kushoto na amelionyesha hilo kwenye mechi kadhaa ambazo amecheza.
Ismail Ture, Libasse Gueye anaondoka pale, ni foul. Kazi kweli kweli, bila shaka ni kadi ya njano ya kwanza mchezo anaonyeshwa Duke Abuya, kiungo wa shoka wa Young Africans.
Ameingia kwenye kitabu cha mapema kabisa, ana dakika 84 ama zaidi ya hapa kuweza kupambana pasina kupata adhabu nyingine. Aliingia kwenye mguu wa kushoto wa Libasse Gueye akamfanyia foul. Ni foul mbaya na Arajiga hakuhitaji.
Piga pasi lakini nakwenda vizuri kwa upande wao. Nickson Kibabage yeye na Kangwanda, Anse Ura anajaribu kucheza mpira unakataliwa, anaondosha Bakari Nondo Mwamnyeto, bado mali inazengea Yao Kwasi wanakwenda kurusha Simba Sports Club. Mechi imekuwa na njia ndogo kwa timu zote mbili kupita, bila shaka hesabu ni kali mno.
Naam, lakini tangu mchezo umeanza unawatazama Simba wakiwa na wachezaji wengi hasa kutoka pembeni mwa uwanja kwenda kwenye eneo la pili, tofauti na Yanga ambao wako kwa idadi kubwa kwenye eneo lao na pengine kuwasubiri Simba kwenda kufanya counter attack. Fullback zao zote zipo katika eneo la pili la Yanga.
Dumbia sasa, mpira umeshatoka nje.
Kuwa na kitete kwenye miguu yake na kupiga mpira nje.
Kibabage Yao Kwasi anakataa vizuri, Mudathir Yahya Abbas, Roshen anasimama vyema. Yao cheza nyuma sasa kwa Bakari Mwamnyeto. Timu zote mbili hazipeani nafasi kubwa ya kucheza mpira, wanakaba wengi kwenye nafasi ile, zone marking ni kubwa mno. Mwamuzi anasema ondoka. Kingwanda anacheza cheza vizuri kabisa, Zakwana alikuwa anakimbilia Nzengeli, mwamba wa Lusaka chezesha kwenye nafasi Libasse Gueye, Libasse Gueye anajaribu kucheza mpira ule, lakini wasimama vizuri kabisa. Nafasi nzuri, anajaribu kuingia na anguka peke yake. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwa Simba Sports Club. Djigui Diarra na walinzi wa Yanga walifanya kosa. Tazama hii Ayubu Injo,
Ni pasi ambayo ilipigwa ndani, Bakari hakugusa mpira, lakini bado kwenye kurudisha mpira hakuwa na uhakika sana Duke Abuya, mpaka Djigui Diarra kwenda kurekebisha makosa.
bado mali haijaondoka. Albert Kangwanda cheza mpira mrefu sasa ule mali nakataliwa. Kosa lingine imefanyika pale, Albert Kangwanda anamtafuta Peter Shalulile, lakini mali inakataliwa. Ture anapenyeza pasi nzuri kumtafuta Triple C mwamba Lusaka. Anse Ura, hakuna bao kwa timu zote mbili, Yanga na Simba. Dabi ya Kariakoo ni Chama Clatous Triple C anaweka ndani kule, mpira unakwenda kwa Djigui Diarra.
Namna ambavyo mipira inapitishwa, tazama kwenye space kubwa sana Chama Clatous, lakini alichagua kumtafuta Ibrahim Dumbia, mpira ukaisha kwa Djigui Diarra. Pressure imeshaanza kuonekana, lakini namna gani ambavyo Simba wanajaribu kuziba njia na kufanya pressing katika eneo la mwisho la wananchi, na pengine kama si makosa ambayo Djigui Diarra alikwenda kuclear, kungeweza kuwa na utofauti kwenye scoreboard.
Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Djigui
Yanga inajaribu kuwaondoa Simba Kitazama mstari wa nyuma kabisa ni wachezaji wawili wanakuwa 4 4 2 4 4 kujaribu kuondoa idadi kubwa ya wachezaji wa Simba kwenye eneo lao pale ambapo build up inafanyika, lakini Simba wakiwa na mpira unaona zaidi wakiwa na mstari wa 4-5-1 kwenye eneo la mwisho kuwa na wachezaji wengi zaidi na Yanga. Kwa hiyo kuna utulivu ambao unapaswa kuwa kwa wachezaji wa wananchi.
Ibrahim anamvisha mtu vazi la Ijumaa kwa maana ya kanzu, na mwamuzi ameiona foul. Ibrahim Jabar ni miongoni mwa wachezaji mafundi wa soka, na msimu uliopita kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na Stellenbosch alicheza mechi 5, dakika 394, tackling 7, interception 7, clearance 6.
Naam.
Mchezaji mzuri sana huyu.
Naam, na Zakwani labda angekuwa ngongoti huu mpira usingempita, lakini namna ambavyo aliweza kuchota na kuweza kupitisha pale ilikuwa ni kitu bora sana.
Kameta Libasse Gueye, Shadrack Isaka Boka anauacha mpira uende nje, ni goal kick. Dakika 13 za hesabu kali, mbinu, ufundi, hakuna nafasi za wazi ambazo zimetengenezwa, hakuna big chance hata moja kwa timu zote mbili, lakini ule uhuru wa kucheza umekuwa ni mdogo, wachezaji wanafika katika maeneo kwa haraka sana, na hii ni moja kati ya kosa ambalo lilifanywa na walinzi wa Young Africans.
Wakati ambao pia Chama Clatous alifungua nyuma ya Bakari Nondo, lakini mguu wake wa kushoto haukuwa na kipimo sahihi kumtafuta Ibrahim Doumbia, na Djigui Diarra alitoka kwenda kukamata mpira.
Sakaboka, Max Nzengeli, Nzengeli anaamua kuondoka, lakini anapoteza mpira ule. Libasse Gueye counter attack kwa Simba Sports Club. Simba anashambulia wachache. Libasse Gueye anaficha mali, anajaribu kuondoka, mwamuzi ameiona, anasema ni foul. Mudathir Yahya Abbas yuko chini anashangaa.
Alienda alikula miguu ya Libasse Gueye wakati ambao akipiga hesabu za kwenda kulitazama lango la Djigui Diarra, anaugulia maumivu. Nyota ambaye amekuwa msumbufu sana kwa kikosi cha Yanga tangu alipojiunga na Simba kwenye dirisha dogo msimu uliopita. Aliondoka hapo na Mudathir akaenda kagonga kwenye mguu wake.
Libasse Gueye.
Alidelay kuingia ndani ya box akitegemea kuna V-pass inatokea. Albert Kangwanda tayari amekwisha waadhibu, ameshanyofoa sharubu moja kwa Simba Sports Club.
Hii ni Kariakoo Derby, ngao ya jamii 2026. Yanga 1 Simba Sports Club 0. Jigi anamtafuta Yao, ameweka kwenye deep freezer ama pakacha mali na kaa penyeza pasi nyuma, Zakwani Hussein Zakwani weka ndani kule, cheza vizuri kabisa Ture. Simba na react. Ura anakutana na kizingiti Mudathir Yahya Abbas, mwamuzi asema twende. Hii ni Kariakoo Derby, lazima ugangamale, msuli ukazane na ukaze kweli kweli.
Ni zaidi ya dakika 90. Haya ni maisha ya Watanzania, maisha ya watu ndani na nje ya uwanja, wakati ambao Steve Barker amenyanyuka kutoa maelekezo kwa wachezaji wake baada ya kuruhusu bao, namna gani wanaweza kureact kwa hiki ambacho kimetokea.
Dabi ya mwisho timu hizi kukutana katika ligi kuu ya NBC. Simba alianza kuongoza mabao mawili, Yanga wakachomoa.
Anaonyeshwa kadi ya njano meneja wa Yanga Walter Harrison, kisikika akisema sio foul, lakini mwamuzi ametoa advantage kwa Ibrahim Doumbia, na mkono ule wa Bakari ulienda kwenye mgongo, na ndicho ambacho pengine kilimfanya mwamuzi kupuliza filimbi.